فمعرفة أولية الله لكل شيء وسبقه بالفضل والإحسان الأسباب والإحسان فمعرفة أولية الله لكل شيء وسبقه بالفضل والإحسان الأسباب كلها تقتضي إفراده وحده بالذل والالتجاء. طيب، kule kuwa mwanzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetangulia katika fadhila na ihsan na sababu zote na njia zote alizonazo wanadamu, hii yapelekea kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kujidhalilisha kwake yeye na kumtegemea. Wa adam aliltifat ila ghairihi au tawakkul ila ala siwa, na kutomuelekea yote mwingine au kumtegemea asiyekuwa yeye. وتقتضي التجرد من التعلق بالأسباب والالتفات إليها إلى التعلق بمن منه الإمداد ومنه الإعداد، وفضله سابق على الوسائل والأسباب. Na kadhalika yabeba hapa ndani yake kutofunganisha nyoyo zako na asbab. Bimaana jambo lolote unalotaka kulifanya wewe fuata ile sababu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni sababu. Kwa mfano mgonjwa atumia nini? Dawa ili apone. Allah amejalia ile dawa kuwa ni sababu, lakini moyo wako usifungamane na ile dawa, moyo wako ufungamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wewe una mifano hai, wako watu ambao wametumia dawa hizo hizo unazozitumia wewe na maradhi hayo hayo na hakupona. Ama mjaona vitu kama hivyo? Naam. Yawezekana kutokea mgonjwa ana maradhi ulionao wewe, akaja kwako akwambia, daktari fulani mashallah mzuri katika maradhi haya, tena dawa zake anazokupa nzuri. Akaenda kwa daktari yule yule ambaye ndio sababu ya wewe kupona, akapewa madawa yale yale, lakini asipone. Lakini kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema. Kwa hiyo anayeyafanya yote ni nani? Ni Allah. Moyo wako fungamana Allah subhanahu wa ta'ala, sina zile sababu. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwake yeye ndio kuna kutoka msaada. Yeye ndiye anayewawezesha waja wake, na fadhila yake imetangulia hizo njia na sababu unazozifanya wewe. Wa ma'rifatu akhiriyati llahi taqtadhi an yuj'ala wahdahu ghayat al-'abd allati la ghayata lahu ghayra. Na kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwisho yamfanya mja awe atamjalia Allah ndiye malengo yake, ndiyo malengo yake, kila anachokifanya kifanye kwa ajili ya nani? Ya yule ambaye atabakia wakati watu wataondoka. Awe ndiyo malengo yake, hana malengo mengine isipokuwa yeye. Wala matluba lahu waraahu, wala hana anayemtaka isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hana zaidi yake. Wa ilayhi wahdahu almuntaha, na kwake yeye peke yake ndiyo mwisho wa watu wote. Wa anna ila rabbika almuntaha. Na wewe fanya utakavyofanya, kila kiumbe kitarejea kwa nani? Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashasema hili, inna ila rabbika arruj'a, mwisho wa kwisha utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walaysa wara'ahu marma wala ba'dahu maqsad, bimaana hana zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala malengo, hana yoyote mwingine isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wataqtadhi adama ar-rukuni ila al-asbab, na kadhalika ukijua Allah ndio al-akhiru, ya kuelekeza wewe usitegemee asbab pamoja na kuwazifanya, fa innaha tanadimu la mahalata wa tanqadhi bil akhiriyya, kwa sababu hizi asbab zote mnazoziona mwisho wa kwisha zitaisha tu, atakayebakia ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayabqa ad-daimu al-baqi ba'daha, atabakia yule ambaye atadumu na kubakia milele Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'alluqu biha ta'alluqun bima yu'damu wa yanqadhi, kwa kutegemea asbab ni kutegemea kitu ambacho kitakuja kuondoka, kitaisha. Qala wa ta'alluqu bil akhir subhanahu ta'alluqun bil hayy alladhi la yamut wa bil baqi alladhi la yazul, na kufungamanisha moyo wako na yule ambaye atabakia mpaka mwisho subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye wa mwisho, ni kufungamana moyo wako na aliye hai ambao hatafikiwa na umauti, na yule atakayebakia ambaye haondoki.
Qala wa ma'rifatu dhahiriyatihi wa annahu fawqa ibadihi yudabbiru umurahum wa tas'adu ilayhi a'maluhum, na kujua kuwa Allah ndiye dhahir aliye juu ya waja wake, anayewapangia mambo yao, amali zao zapandishwa kwake. Taqtadhi husna tawajjuhi alqalbi ilayhi, hii yabeba nini? Kule kuelekeza kwa uzuri moyo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tamama dhulli baina yadayhi, na kujidhalilisha kikamilifu mbele yake. Wal khudu'i li janabihi wa 'azamatihi, na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Wadharaati ilayhi wahdahu duna siwah, na kumuomba na kuwamtiriri katika kuomba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na yote mwingine. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Sababu Allah ndiye haki na vyote vinavyoomba pasi na Allah ni batil. Wa amma man la yu'minu bi dhahiriyati Allah wa 'uluwihi fa innahu da'i'un mushattatul qalbi. Ama siamini kuwa Allah ndiye dhahir aliye juu, huyu amepotea kabisa, hajui kule na kuelekea. Wallahi, na hii ni kweli. Wewe fikiria yule mtu ambaye hajui Allah yuko wapi, hajui, na hili anjitakia mwenyewe. Yani hawa jamaa ajabu. Zamani walikuwa wakisema yuko kila mahali, lakini sasa hivi wasema hayuko mahali. Kuna mmoja yule khurafi asema hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala hayuko, yani maana yake nini? Hayuko juu wala chini wala kulia wala mbele wala nyuma. Maana yake nini? Hayuko. Maana yake hayuko kabisa. Na hili swali hata kwa ghafla hivi ukamuuliza mtoto mdogo ghafla hivi, labda alikuwa nzubaa hivi, ukamwambia Allah yuko wapi? Wallahi hakuna mtoto ambaye hajui. Utakuwa mfano Allah yuko wapi? Hiyo haifikiriwi. Mtu yoyote ukimuuliza, hata yule mtoto wa nani Abdullah pale, mjukuu wa mzee huyu, uelewa tuzungumza nini hapa hii darasa? Ana miaka mingapi? 5. Huyu haelewi kama amuri wangu wa mdogo wake. Yuko wapi? Muulize huyu. Allah yuko wapi baba? Maskini hata hayumo. Hebu muulize. Msikie atakwambia nini? Paka nkimbia. Muulize Mungu yuko wapi, umsikie atakwambia nini. Yule mtoto mdogo yule wa miaka 5, 3, 4, akijua tu kuzungumza. Wallahi jaribu. Muulize Allah yuko wapi. Atamshinda khurafi na kilemba kilo 10 juu ya kichwa chake. Limekaa hivi na jilemba lake hivi, hajui Mungu wake yuko wapi. Wallahi hajui. Muulize Mungu wako yuko wapi? Hayuko kulia, hayuko kushoto, na mbele hayuko, nyuma hayuko, na chini hayuko, na juu hayuko. Na mtende nyumbani hauna mshina, hauna mzizi, hauna majani, hauna nini. Una nini? Una kharatu wewe. Wewe huna kitu nyumbani. Wewe una mtende, hauna majani, hauna shina, hauna mzizi, hauna, una nini? Na hiyo nikumbusha Samantha kwa mfano wafugaji kuku hasa kina Hussein, wafugaji wale waitwa makuchi. Sasa mmoja siku moja nkuja anambia mzee, kuku gani huyu? Hana mdomo, hana mkia. Mimi namuelewa maanisha nini? Hana sijui nini, hana sijui nini. Basi basi huyu mbata si kuku. Sasa takuwaje kitu kipo alafu hakina sifa yote? Yani we vipi kitu kipo alafu hakina sifa kabisa? Yani kama usema hakuna. Ukisema Allah hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Hayuko mbele, yuko wapi? Ha? Yuko wapi? Yuko kule kule aliko. Wapi? Kule kule wapi? Hawajui bwana. Sasa moyo wake hauna, Kiingereza hauna focus. Hajui aelekea wapi. Wakati omba dua, sasa mimi naomba wapi? Mimi naomba, namuomba yule aliyoko wapi? Sasa ndo hapa Sheikh hapa akasema nini? Laysa liqalbihi qiblatun yatawajjahu nahwaha. Moyo wake hauna qibla na kuelekea kwa Mola wake kule. Kwa wallahi yule ambaye yuamini kwa Allah yuko juu, anapoomba utamhisi katika moyo wake ahisi.
Kuwa mimi namuomba aliye juu yangu. Qala wala ma'budun yatawajjahu ilayhi qasduhu, huyo ambaye hajui Mola wake kwa wapi, hana mwenye kumwabudu ambaye yuelekeza kwake makusudio yake, haeleweki, hajielewi, ma'tuh. Ukiwafuata watu wa bid'a watakufanyia hivyo, uwe mwehu mwehu, hujui uelekea wapi. Alafu wao watu wa ajabu sana, yani sijui kwa nini yale mambo ambayo hayana dalili wao ndio washikilia, yale ambayo yana dalili wakayawacha. ومعرفة باطنيته سبحانه وشهود إحاطته بالعوالم وقربه من العبيد وعلمه بالبواطن والسرائر والخفيات تقتضي تزكية النفس وإصلاح السريرة وتطهير الباطن وتنقية القلب وعمارته بالإيمان والتقى. Ukijua kuwa Allah ndiye al-batin, anayejua yale yaliyofichika, anayejua siri hii ya kupelekea wewe kuitakasa nafsi yako na kuitengeneza siri yako, bimaana ukamcha Allah mbele ya watu na unapokuwa peke yako, na kadhalika kutahirisha moyo wako, kile kilichoko ndani ya moyo wako, na kuupamba moyo wako na kuujenga kwa iman na uchamungu. Fafi hadhihi al-asma' al-arba'a jima'u al-ma'rifati billahi wa jima'u al-'ubudiyyati lahu. Haya majina manne yamekusanya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kusanya kule kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama anna fiha qam'an lilwasawis almuhlika, kama vile haya majina yavunja ule wasiwasi anaompulizia shetani mwanadamu mwenye kumwangamiza. Washukuki almurdiyati allati yulqiha ash-shaytanu fi qalbi al-insan bughyata ihlakihi wa sarfihi 'an al-iman. Kuna wasiwasi ambao shetani na shaka shaka hutupa katika moyo wa mwanadamu ili kutaka kumwangamiza na kumpeleka mbali na iman. Sikiliza haya maneno. Rawa Abu Dawud fi sunanihi bi isnadin jayyidin an Abi Zumail Simak ibn al-Walid qala سألت ابن عباس فقلت ما شيء أجده في صدري. Kuna jambo bwana nasikia lantia dhiki katika kifua changu. Huyu bwana amshtakia nani? Ibn Abbas. Qala ma huwa? Qala wallahi ma atakallamu bihi. Yani ile dhiki ni wasiwasi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua shetani amtia mtu wasiwasi kuhusu Allah, amtie shaka. Kwa huyu bwana asema siwezi kuzungumza, maana ni maneno nini? Ya kufuru, siwezi kuyatamka. Ni kama mtu leo mwambie mwenye kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala atoka katika Uislamu. Fahamu? Sasa kuna watu wengine wana maswali ya kifidhuli hapa. Akuulize, hebu nitajie mfano wa kumtusi Allah. Kwani wewe hujui wewe kutusi nini? Yaani wataka yule anayesomesha atamke neno la kufuru, sio? Sasa kuna watu wajinga kiasi hiki, saa nyingine wafuata mafundisho ya shetani na wasiwasi anawapelekea katika nyoyo zao. Usikubali kuingia katika mtego. Na Ibn Abbas hapa si ati alimuuliza atakazungumze yale, kuna mahali waenda. Na huyu bwana akafanya vizuri, na hivi ndivyo alivyotaka Ibn Abbas radhiallahu anhu, kuwa aseme kuwa lile jambo nzito mno mpaka siwezi kulitamka, sababu hapa kuna kitu hapa. Kwa nini hawezi kulitamka? Ataeleza hapa. Qala faqala li ashay'un min shakkin, yani kama shaka shaka fulani hivi wahisi katika moyo wako. Qala wa dhahika, kisha Ibn Abbas akacheka. Akamwambia wahisi kitu kama hicho sio? Ilikuwa maana yake mdadisi atakujua nini. Acheka. Qala ma naja min dhalika ahadun, hakuna mtu hata mmoja ameokoka na jambo hili. Kila mtu ili jambo lampata, kila binadamu ili jambo, kwa sababu shetani bil mirsad. Na hii leo nazungumza kwa sababu kuna watu wengi waulize ili sasa kuna watu wengine wajua wasikia kama wazimu, wengine ule wasiwasi wazidi mpaka iwa kama kichaa. Aona mimi bana labda shakufuru mimi ama hii kila mtu yampata. Qala hatta anzala Allah azza wa jalla fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablika. Na hii haimaanishi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nini? Alikuwa na shaka. Hana shaka juu ya kile kilichoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bal huwa akmalu an-nas imanan alayhi salatu wassalam. Qala qala li Faqala li fa idha wajadta fi nafsika shay'an, ukisikia huo wasiwasi wa kuingia huo washakashaka katika nafsi yako, faqul, basi sema maneno haya, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Lakini niwaambie kitu, nyinyi mwafikiria kusema tu hii aya basi ondoa wasiwasi bila kuelewa maana yake nini? Ha? Ikiwa waelewa maana yake nini, ndio itakuondoa ule wasiwasi. Sababu kusema huwa al-awwal, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yati ash-shaytanu ahadakum fayaqulu man khalaqa kadha man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqula lahu man khalaqa Allah. Wana shetani anapokuja, nani anaumba kitu fulani? Allah. Nani anaumba mbingu? Asema Allah. Wamjibu wewe, wewe hujui kama shetani ndio akuuliza, akutia wasiwasi. Nani aliumba majabali? Allah. Nani? Kisha mwisho aje na swali la ghafla, nani amuumba Allah? Sasa ukisema huwa al-awwalu, al-awwal bila ibtidaa, kwa hiyo yeye ndio wa mwanzo ambaye hana kabla yake chochote, si mfahamu hapo? Sasa ukiwa umeelewa hili jina la Allah subhanahu wa ta'ala na maana yake ishakuondoa nini ule wasiwasi shetani anaopuliza katika moyo. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Fa arshada radiyallahu anhu ila hadha adh-dhikr al-hakim litard al-wasawis wa qat'i ash-shukuk. Haya majina anayafahamu vyema akayatendea kazi humsaidia kuondoa ule wasiwasi wa shetani, kuukata kabisa. Na wewe usiendelee, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faliyasta'idh billah waliyantahi, awache kufikiria, wacha jishughulishe na mambo mengine. Na watu wengi sana wameingia katika mtego haswa wakati wa ile corona ile, vile ilikuwa watu hawatangamani na watu, mtu ankaa peke yake, mara nyingi ziliwajia watu fikra kama hizi. Wal iyadhu billah. Shetani ukiwa peke yako huna shughuli ya kufanya, umekaa tu, ndio huwa wasiwasi wa kupulizia. Kwa hiyo hii ni lazima pia ulichunge, usikae peke yako peke yako, nini, tafuta kitu cha kufanya, soma, fanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea hili jambo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.